طالبا للعلم والإيمان، متبعا لسنة العدنان، بالعلم والإيمان والإحسان، والجد والتشمير تسمو الأمم.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا لرب قد خصنا بمحمد وأنقذنا به من ظلمة ودياجره. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح فتح التام، ونسألك بخاتمية الخاتم حسن الختام. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباع أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. Darasa lililopita tulizungumzia majasun al-aqli, tukasema katika taarifu ya ni kule kuisnadia kitu katika kitu ambacho si uhakika wake, sio wa isnadu al-fi'li au ma fihi ma'nahu ila ghairi ma huwa lahu li'alaqatin ma'a qarinatin mani'atin min iradatin al-isnadu al-haqiqi. Majazul aqli ukitaka kuifahamu ni kule kuisnadia kitu, kitendo kakiisnadia kwa mtu ambaye hastahiki. Tukatoa mfano hata katika Viswahili vyetu ipo, utaweza kusema Ruto amejenga mashule, si ndivyo? Rais Ruto amejenga shule. Sio kwamba Ruto ama Rais Ruto ndo alishika jembe akashika simenti, kwamba tumeisnadia kwa rais kwa sababu yeye ndo sababu ya kujengwa zile shule. Umeona? Kwa hiyo kile kule kuisnadia inakuwa kwa sababu ya kile kitendo, sababu. Ikiwa sababu ni yule mtu basi tunaita alaka yake ni sababia, yani yule mtu ndo sababu. Ama itaweza ikawa ni sababu ya ile sehemu ukainasibisha. Mathalan utakaposema njia zimejaa, njia imejaa, njia huwa haijai isipokuwa wale watu ndo wanajaza njia, si ndivyo? Kwa hiyo utaposema izdahmat shawari, bi maana umeisnadia kile kitendo katika njia, lakini tunakwambia sababu ni ya ile sehemu. Ama ahyana utaweza kunasibisha kwa ajili ya zama ama muda. Tukatoa mfano mathalan utaposema naharu zahidi, tusemaje, azahidi naharuhu saim walailuhu qaim, yani mchana wa mtu ambaye ni mcha Mungu huwa ni mchana wake umefunga, kisha na usiku wake ni wenye kusimama. Kiasli mchana na usiku haufanyi vitendo, kwa hiyo tunakwambia umeisnadia katika zama za kile kitu. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Sijafahamiana? Naam. Ndio akatupa baadhi ya mifano tulisoma mathalan tumesema inakuwa kwa ajili ya sababu ya kitendo, si ndivyo? Ndio mfano wa kwanza hapo, yamshi bihi al-ukazu, wewe utembei na ule mkongojo utembei, isipokuwa ndo unatembea na ule mkongojo. Lakini hapa amenasibisha kama al-ukazu ule mkongojo ama fimbo ndio yenye kutembea. Kwa hiyo tunakwambia hapa ni sababu. Mathalan hafara Muhammad Ali Basha at-Tur'at al-Mahmudiyya, huyu Jaafar Muhammad Ali Basha ni kiongozi pia, amechimba visima, sio kwamba yeye ndo amechimba, yeye ndo sababu ya visima kuchimbwa. Kwa hiyo tukaisnadia kitendo kwake yeye. Ama naharu zahidi saim walailuhu qaim, kama tulivyosema imeisnadiwa katika zama, famiana. Au izdahmat shawari'ul Qahira, njia zimejaa, lakini imenasibishwa katika sehemu, lakini nakwambia wale watu ndio wenye kujaza ile sehemu. Izdahmat ni kule kuwa msongamano. Ama ahyana mtazoka nasibisha kile kitu katika masdar, utasema jadda jidduka ama wakadda kadduka. Wadhih rijal. Ya mwisho ambayo mara nyingi inakuja katika Al-Qur'ani ni kitu inatakiwa ije katika ismu fa'il, wewe unajengea lil maf'ul. Ama inatakiwa kiakilia ile mafhumu iwe ni yule ametendewa, lakini inakuja kama mwenye kutenda. Mathalan katika hii aya ukiangalia, wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna hijaban mastura, kwamba Mwenyezi Mungu amejalia Mtume Muhammad akiwa anasoma Qur'ani hujalia baina ya wale wasioamini na ile Qur'ani kuna hijab. Hijabu ni yenye kusitiri, sio yenye kusitiriwa, lakini hapo imekuja hijaban mastura. Kwa hiyo tunakwambia hapa kuna majazo na aqli. Kwa sababu gani? Imeisnadiwa lilmaf'ul, lakini hali hiyo ilitakiwa ije hijaban satir. Wazi. Ama qauluhu ta'ala innahu kana wa'duhu ma'tiya, kinyume chake sasa. Wa'du wa Mwenyezi Mungu ni wenye kuja, atiyan, so matiyan, sio wenye kufuata. Kwa hiyo itaweza kajengea lilmaf'ul.
Tupitie hizi namudhaj kisha tuingie katika alkinaya inshallah. Anasema musannif rahimahullah ta'ala, qala Abu Tayyib, Abu Tayyib al-Mutanabbi, sio? Abal miski arju minka nasran, sawa, ala al-ida wa amulu izzan yakhdhibu al-bidha bid-dami wa yawman yakhidhu al-hasidina wa halatan uqimu ash-shafa fiha muqama at-tana'umi. Anasema Abal Miski, Abal Miski ni kinaya cha Abu nani? Cha Kafur al-Akhshidi. Tunajua kunya Abu fulani, Abu Bakri ni kunya. Sasa anasema aba ni nidai. Naam, tafadhali. Asema ya Abal Miski, ya Aba Miski, arju minka nasran, nataraji kutoka kwako nini? Kupata ushindi, nasran, sio ala al-ida, kutoka yani tuwashinde maadui. Wa amulu izzan, na kisha natarajia kupata izz, kupata nusra pia, sivyo? Yakhdhibu, yakhdhibu ni kupaka rangi, sio? Asema yakhdhibu albidha, zitapaka rangi zile panga, sio? Bidami, yani zile panga zitapakwa rangi gani? Ya damu. Umeona? Sasa hapa tukiangalia albidha maf'ulun bihi, fa'ili nani? Yakhdhibu, fa'ili yake nani? Huwa inarudi katika izza. Kwa hiyo tutakwambia, je, nusra huwa inasababisha mapanga kuwa ni yenye kupakwa damu? Sio. Kwa hiyo imenasibishwa katika nini? Katika izza. Kwa hiyo majazu na aqli, sababu alaka yake itakuwa nini? Naam, sababia, kwa sababu ukipata izza ndo sababu ya kupata nini? Ya nusra. Ndio fahamiana. Kisha kuna mstari wa pili anasema wa yauman yaghidhu alhasidina wa halatan, na katika siku ambayo kwamba ile siku itawaudhi wale wenye hasad katika nyoyo. Sawa, hapa pia kuna majazi na akli. Siku haiwezi ikafanya watu wakawa na uhasidi ya, yani ikawatia watu ghidh nini, hasira ama ndivyo. Na kwa hapa pia imenasibishwa katika siku. Takwambia pia alaka ni nini? Tushirikiane pamoja, tusiogope. Hapa itakuwa alaka ni nini? Zaman. Itakuwa nini? Zaman. Tupo rijal, kama tulivyosema na naharu zaidi swaim walailuhu qaim, kwamba tumenasibisha katika ile siku kwamba kwa sababu ile kwa zama za zile siku ambayo tutapigana na tutasababisha wale mahasidi wakapata hasira. Kisha qala taala, yani kama tulivyoashiriana katika siku zilizopita, tukisoma abiati katika kufahamu darasa inakuwa ngumu, lakini ikija aya mafumo yanakuwa marahisi, maneno ya Mwenyezi Mungu alivyokuwa matamu. Wallah anasema la asima alyawma min amri llahi illa man rahim, hakuna asim ni ismu fa'il, hakuna mwenye kuokoa. Maana ukitafsiri kama ismu fa'il nini? Asim, mwenye kuokoa, wewe ndio unaokoa, sio? La asima alyawma min amri llahi illa man rahim, hakuna mwenye kuokoa. Wewe wenyewe unatarajia kuokolewa, kisha uokoe, utamuokoa nani? Kwa hapa takwambia imejengewa katika ismu fa'il, lakini muradi ilikuwa nini? Ismu maf'ul, bimaana la ma'sumun, sawa, hakuna mwenye kuokolewa kwa ajili ya hii siku. Kwa nini inaletwa hivi rijali? Tulisema kwa ajili ya mubalagha, yani kuonesha kupita mipaka. Kisha dhahabna ila hadiqatin khanna, tumeenda katika bustani khanna yenye kelele. Khanna ni zile aswati za ndege. Sasa bustani ndio inapiga kelele au inatoa sauti? Kwa hiyo tutamwambiaje hapa? Dhahabna ila hadiqatin khanna, tutamwambiaje? Ma imenasibishwa katika makana. Tulisema pia katika majazu na akli tunaweza tukapitisha majazu mursal, ndivyo? Hapa tunaweza tukamwambiaje? Dhahabna ila hadiqatin khanna, imetajwa khanna hadiqatin khanna imetajwa mahali, lakini inakusudiwa hali ambao ni wale ndege. Tunakumbuka majazu mursal, sawa? Naam. Majazu naqli na dili na nini? Majazu naqli isnad, lakini majazu mursal alaka ghairu mushaba, sababia na zile zote zile, sawa. Kisha asema bana Ismailu kathira min almadaris bi Misri, huyu kiongozi amejenga madaris nyingi katika mji wa Misri. Alaka hapa itakuwa nini rijal? Sababia, kwa sababu huyu ni kiongozi, sio kwamba yeye ndo ameshika kujenga yeye mwenyewe, kwamba wale wafanyakazi wake amewaamrisha, yeye ndo sababu ya kujengwa. Kwa hiyo tukainasibisha kile kitendo kwake. Fahamiana? Naam.
Waqala Abu Tammami takadu atayahu yajunnu jununaha idha lam yuawidhha biruqyati talibin, anasema ukaribia ile kipawa chake kule kutoa kwake, yajunnu junuha, sio fa'il, ule uenda wazimu ukapata uenda wazimu, ndivyo? Kwa hapa tutamwambiaje? Ameinasibisha katika masdari yake. Sijui mfahamika rijal. Naam, hizi tamrini ukizipitia utaona ukiona katika ayati ahyana anaita ismu fa'il, lakini nakusudia ismu maf'ul, inakusudia ismu maf'ul. Mathalan katika aya ya kwanza anasema alam takun lahum haraman, wa alaykum salam, awalam numakkin lahum haraman amina. Hapa tutamwambiaje? Hii ni aya. Awalam numakkin lahum haraman amina, je, hatukuifanya ile haram bi maana Makka ikawa ni yenye amani? Kinachokusudia ni nini? Watu. Tumefahamiana, lakini kanasibishwa. Sasa kutokana na pia sisi tunataka tukimbie, ilikuwa munasib tupite na mudha tamrinati, lakini tutakuwa tunasoma na mudhaj na tamrinati tuseme kama moja mbili tatu kwenye tamrini ya kwanza, kisha zile zingine tutakuwa tunapitia mwenyewe ili tukimbie kimbie inshallah. Leo tunaingia katika alkinaya. Sawa rijal? Naam. Majaza. Naam, leo tunaingia alkinaya rijal. Kinaya. Tumeshasikia kinaya kinaya mara nyingi, sio? Hata sisi tuna kinaya. Hata sisi Waswahili tuna kinaya. Kuna baadhi ya vitu ambavyo viko katika Waarabu hata sisi tunavyo, ni kwamba tu lugha, sio? Kama isti'ara tamthilia ni sasa kwetu sisi ni misemo ya Kiswahili. Kinaya pia sisi tunahitaji vipi? Kinaya pia, ama utaweza kusema punguza ukali wa neno, si ndivyo? Kuliko umwambie mtu nimekana, utasemaje? Nimekana makalio, kuliko utaje lile jina lake, si ndio? Sasa ile kuficha lile jina tunasema kinaya. Fahamiana? Ndio maana kinaya kilugha, kinaya ni kuficha kitu yani. Sawa? Ndio maana tuna zamani Waarabu walikuwa waiti wanawake ama wanawake kwa majina yao. Utasikia ummu fulani, Ummu Hafsa, ummu kadhaa. Kwa ajili gani? Ya kuficha yani. Walikuwa na ihtiramu ya wanawake. Ndio maana hii Abu fulani, Abu Bakrin, Abu Hafsin tunazita nini? Kunya min alkinaya. Wazi rijal? Naam. Tuangalie taarifu yake ubaoni kisha tu utlika wa urida bihi lazim maanahu ma'a jawazi iradati maana. Taarifu yake rijal, katika kuelewa taarifu ndo darasa lenyewe, si ndivyo? Anasema ni lafudhi, tunajua lafudhi utlika wa urida bihi lazimu maana, sawa? Yani ni lafudhi unalitaja lakini ukusudie ile maana yake ambayo umeitaja. Kuna maana ambayo inalazimiana nayo ndio unaikusudia, sio? Lakini waweza kuikusudia ile maana ambayo inalazimiana nayo, lakini hapo hapo unaweza kuikusudia ile maana ya ile neno haswa. Hapo hata nikiendelea kueleza bila mfano tuweze kufahamiana, sawa? Mathalan Waarabu wanasema imraatun, sio baidu mahwa alqurt, anasema imraatun baidatun, sio baidatun mahwa alqurt, mwanamke sio baidatun, kuna umbali. Mahwa ni ismu makani, yani umbali wa nini? Wa hereni. Alqurtu ni hereni, umbali wa hereni na zinaposhuka kuna umbali yani. Pale hereni zinakaa sikioni hapa. Sasa pale zinapoketi hereni mpaka kushuka kwake huku kuna urefu hapo, sisi zinapoketi hereni mpaka kushuka kuna nini? Kuna sasa hii ni kinaya kitu gani? Ni kinaya kumsifia kwamba ana shingo refu. Sinefahamiana? Yani hakutaka kusema kwamba huyu mwanamke ana shingo ndefu. Yeye ametumia uslubu akasema imraatun ba'idatu mahwa alqurt, yani zile hereni zinapoketi sehemu inaposhuka, si ndio shingo hii, kwamba ni parefu, mashukio yale hereni pa nini? Parefu. Kwa hiyo ni kinaya nini? Kwamba unukuhu Unuquha tawilun, tawilun ama tawilatun? Watu wa nahwu, unuquha tawilun ama tawilatun? Naam, tawilun, sio maana inarudi katika shingo na shingo ni moja tunapa mudhakkar. Viungo vikiwa viwili katika mwili ndio unaipa muthanna, sawa? Naam, imefahamika hiyo. Lakini pia tutaweza kuambia imraatun ba'idat mahwa alqurt, pia utaweza hii jumla ukaifasiri katika maana yake hakiki. Ndio maana akatuambia majawazi irati maana alhaqiqi, waweza katika kinaya. Ndio maana kinaya ikawa ni katika ablagh, katika nini, katika mambo ya istiarat na nili, hii ndo yenye ubalagha zaidi kinaya, maana hapo hapo inakupa na dalili kwamba ni mrefu, ndio maana pia ile sehemu ya kushuka hereni ikawa ni nini, ni ndefu. Fahamiana? Mathalan, zamani mtu ukiwa ukitengenezwa panga, si unajua ile la kuingia panga linaitwa ni podo, ama podo ni mishale ala, sio la kuwekea mipanga. Ikiwa Sheikh Muhammad yeye ni mrefu, sio tutamtengenezea na yeye panga lirefu. Mtu akiwa mfupi na yeye tutamtengenezea fuma, si kumtengenezea mtu mfupi afu panga lirefu litaburuta kule sio? Kwa hiyo mtu akiwa mrefu tunamtengenezea nini? Lirefu. Na katika mtu ukiwa mkarimu, maana nyumbani kwako unafanyaje? Unapikia kila mgeni akija unapika. Kila mgeni akija unafanyaje? Unapika. Na katika wasfu ambao kwamba Waarabu walikuwa wanajisifia ni ukarimu. Yaani katika wasfu, katika mashairi mengi ukipitia wasfu ambao kwamba walikuwa wanajisifia nao ni nini? Ukarimu. Fahamiana? Sasa ikiwa kwako una majivu mengi, basi ina maana kuwa wewe ni mkarimu sana. Fahamiana? Fahamiana mpaka hapo. Ndio mmoja sasa akasema katika beti tawilu an-najadi. Sawa? Tawilu an-najadi rafi'u al-imadi. Rafi'u al-imadi. Fahamiana? Hii rafi'u al-imadi tujaelezea. Kisha kathiru ramadi. Kathiru ramadi idha mashata. Fahamiana? Tawilu najadi. Najadi ndio ile ala yenyewe ya kuwekea. Fahamiana? Kwamba ile najadi yake ya kuwekea panga ni refu, kwamba ni kinaya cha kwamba yeye ni nani? Mrefu. Sawa. Kisha akasema rafi'ul imadi. Rafi'ul imadi kwamba mahema yale yalikuwa na nguzo katikati. Sawa. Sasa na nguzo hema, mahema mengine yakawa ni madogo madogo, kisha la kwako lilikuwa likubwa. Inamaanisha nini? Wewe ni kiongozi, una makamu katika kile kijiji. Waliposema rafi'ul imadi, nguzo yake ni refu zaidi, kwamba ni kinaya cha nini? Kwamba ni sayyid ama ni kiongozi katika ule mji. Kisha akamalizia akasema kathiru ramadi, lakini kwake kuna majivu mengi. Ikiwa kuna majivu mengi, ina maana moto unawashwa sana. Moto ukiwasha sana, ina maana na kunapikwa sana. Ikiwa kunapikwa sana, ikiwa kuna maana kuna wageni sana. Kwa hiyo ni kinaya cha nini? Cha ukarimu. Sijafahamiana. Kwa hiyo hii kinaya chake ni amemsifia kwa urefu, amemsifia kwa uongozi, ana makani katika ule mji, na pia ni mkarimu. Lakini ukirudi pia waweza kuitwalikia maana ya hakika kwamba tawilu najadi, kweli ile najadi yake ni ndefu, sawa. Rafiul imadi, ile nguzo yake kweli ni ndefu. Kathiru ramadi, yale majivu kweli ni mengi. Fahamiana? Sasa hizi kinaya pia zimegawanyika. Ahyana utaweza kuwa unasifia kitu, ile kinaya ni alwasf, sawa. Kama hizi zote ni kinaya ni nini? Alwasf. Lakini ahyana utaweza kuwa unasifia kile chenye kusifiwa, kinayatu anil mawsuf, sawa. Kinayatu anil almawsuf. Mathalan anasema katika best wat-ta'inina madha'inina majami' al-adhhan. Sawa? Hii ni nisfu ya beti wat-ta'inina, bi maana na wenye kuchoma. At-ta'ni siku ya kuchoma. Wat-ta'inina majami al-adhhan. Adhhan ni ile zile hasira, machukivu. Machukivu yanaketi wapi? Moyoni. Kwa hiyo bi maana wanachoma wapi? Katika moyo. Kwa hiyo majami al-adhhan ni kinaya cha nini?
Cha moyo. Kwa hiyo moyo ndio wenye kusifiwa. Kwa hiyo tunakwambia ni kinaya yani almausuf. Wazi ja? Amejafahamika? Lakini ahyana itaweza kinaya ani nisba, yani kinaya cha kusifia nisba ya kitu. Fahamiana? Mathalan utaposema Sherama akitembea, sawa, kile ule ukarimu wake unamfuata. Sio fahamiana? Ama kilemba cha Sheikh Muhammad, fahamiana, tunaweza tukaweka vipi? Mathalan kina utukufu, kile kilemba ndo kina utukufu, kwamba kinaya cha kwamba Muhammad ana utukufu. Kwa lakini sisi tukanasibisha kile kitu ama kinaya katika kile kitu ambacho analazimiana nacho. Sisi tunafahamiana? Naam. Tusome katika kitabu tutaelewa kutokana na mifano. Kuna mtu hajafahamu hilo jana? Naam. Ametuambia lafdhu utlika wa urida lazima maana, ni lafudhi tunaitaja. Na tukiitaja tunataka ile maana inayolazimiana na ile lafudhi. Fahamiana? Kisha maajawazi iradati maana alhaqiqi, lakini pia umetaja ile neno kuna maana unaikusudia, lakini pia ile neno katika uhakika wake pia utaweza ukarudi ukalisema. Mfano tukasema imra'atun ba'idatun mahwa alqurt, mtu ana mwanamke ana pale mashukio ya hereni ni parefu, kwamba hiyo ni kinaya kwamba shingo yake ni refu. Lakini pia utaweza kurudi ukasema ile sehemu ya kunenili ya kushuka hereni ni parefu kweli. Sinifahamiana kwamba ile ni dalili yake kwamba ni parefu, na maana tukasema shingo yake ni ndefu. Fahamiana? Na maana akasema majazi iradat maana alhaqiqi. Wazi? Naam. Kwa hiyo tumesema itaweza ikawa kinaa ni alwasfu ama kinaa ni almawsuf ama kinaa ani nisba. Tuangalie katika mifano atasema alkinaya alamthila taqulu alarab, Waarabu walikuwa wakisema fulanatun ba'idatu mahwa alqurt. Tumeshaelezea kwamba binti huyo fulani, ukitaka kutaja jina tumjue ni fulani ama mwanamke huyo, ile sehemu ya kushuka kwake hereni ni parefu. Kwa hiyo ni kinaya cha nini? Cha kwamba shingo yake ni refu. Kwa hiyo ni kinaya ni alwasf mawsuf anil wasf, sawa. Kisha qalat al-Khansa fi akhiha Sakhr, huyu Khansa alikuwa akimsifia ndugu yake ameshakufa, sawa. Anasema tawilun najadi, yani ile ala yake ya kuwekea panga ni ndefu. Rafiul imadi, nguzo katika nyumba yake pia ni ndefu, sawa. Kathiru ramadi, katika majivu pia ni mengi. Idha mashata, kukiwa kuna nini? Shita, kukiwa kuna jua kali, mtu ukifanya ukarimu basi ndo unajulikana ni mkarimu kweli. Maana Waarabu walikuwa wanakaa wapi? Majangwani. Jua kali, kisha ufanye ukarimu kwa watu, basi wewe utakuwa ni mkarimu kweli. Fahamiana? Naam. Hata mmoja anasema nahnu fil mashtati nad'u al-jafala la tara fina al-adiba yattakhiru. Mmoja anasifia sisi wakati wa shita tunaita watu kwa jamii jamii, lakini uwezo kuona katika kaumu yetu tunatoa kadi. Sasa hivi ukitaka kumwalika mtu kamwacha mwingine, tutatoa kadi kwamba huyu atakuja ambao una kadi ya hudhurii. Sasa yeye anasema sisi tunaita watu wote ile hapa moja ile tuendelee, kuna biriani, hawatoi kadi. Maana sasa hivi ukiwa umepika biriani lazima upewe kadi. Ukiona tu umeitwa wote ujue kuna halua. Naam. Ndio anasema kwa hiyo imefahamika tawilu najadi kinaya cha nini? Tawilu najadi ni kinaya cha urefu. Rafiul imadi kinaya cha uongozi ule. Kathiru ramadi, majivu mengi, kwamba ni mkarimu. Idha mashata, pindi ile shita itakapoingia kiangazi, si ndio? Ndo jua kali. Naam. Kisha waqala akhar fi fadli dara alulumi fi ihya'i lughati alarab. Mwingine alikuwa akisifia Dara al-Ulum. Dara al-Ulum ni katika madrasa iliyokuwa kitambo katika mji wa Misri. Sawa, ilikuwa kabla kujawekwa kulliyati na nini, kulikuwa kunaitwa kuna madrasa inaitwa Darul Ulum. Sawa? Sasa anaisifia anasema wajadat fiki bintu Adnana daran dhakaratha badawat al-a'rabi, kwamba nimeipata wajadat, nimepata fiki kutoka kwako, bimaana Darul Ulum, sio anaisifia bintu Adnana, nimempata binti Adnana. Amempata binti Adnani kweli? Kwamba hichi ni kinaya. Adnani ni katika majina ya Waarabu wa kale, kwamba amepata lugha ya Kiarabu. Kwa maana lugha ambayo ilikuwa fasaha zaidi ilikuwa ni kwa Wabedui, sio? Kwa hiyo bintu Adnana ndo kuna kinaya. Kinaya chake ni nini? Lughatul Arab. Fahamiana? Dhakaratha, lugha hiyo kamkumbusha nini? Badawat al-Arab, ule ubedui wa Waarabu.
Ni kinaya nini? Wasfa ma mausuf? Mausuf. Ile Darul Ulum ndio yenye kusifia, kwa inakuwa ni kinaya anil mausuf. Wa qala akhar: adh-dharibina bikulli abyadhin mikhdamin wat-ta'inina majami'a al-adhkhani. Adh-dharibina tutairibu vipi? Adh-dharibina. Naam, mubtada yakun marfu'un. Adh-dharibina, ingesema adh-dharibuna tungesema mubtada, lakini ni adh-dharibina, kuna ya hapo. Itakuwa vipi? Naam, mubtada thani ala al-hikaya. Mwingine Sheikh Salum mafulun bihi. Sawa, itakuwa nini? Bimaana amdahu dharibina. Sawa, ima ni amdahu ama mfano wake. Kwa hiyo adharibina itakuwa mafulun bihi. Kwa adharibina, wale wenye kupigana, bikulli abyadhin. Abyadhin ni jina la panga, kwa sababu lina weupe, pia majina yake ni panga. Pia jana tulipata jina lingine almuhannada. Pia hiswa za nyuma pia tulipata jina lingine ni nini? Majina panga yako mengi, sawa? Naam. Pia albidhu, bidhul hindi pia, sio? Naam. Pia albidhu pia ni katika nini? Majina yake. Kwa hiyo anasema nawasifia wale wenye kupigana kutokana na mapanga meupe, sawa? Naam. Adharibina bikulli abyadhin mikhdami. Mikhdami ni kule kufanyaje? Yani mapanga meupe yenye sifa ya kukata, yanakata kisawasawa. Watta'inina ma'tufun, sio? Watta'inina, na wasifia wale wenye kuchoma majami al-adhhani, wenye kuchoma sehemu ambayo kwamba inafichikana zile hasira. Fahamiana? Kwa hiyo tunasema majami al-adhhani, hichi ni kinaya cha nini? Cha moyo. Sijafahamiana? Kwa hiyo ni kinaya anil al-mawsuf, sawa? Naam. Kisha anasema almajdu baina thawbaika walkaramu mil'u burdaika, yani ule ukarimu uko baina nguo zako. Ukarimu uko baina nini? Ya nguo zako. Walkaramu mil'u burdaika, na ule ukarimu pia umejaa katika kile burda nini? Kilemba ama kishali? Umo umo. Kishali, sio? Ule ukarimu uko katika kishali. Kwa hiyo tutakwambia ni kinaya ya nini? Hii ni rahisi, unaitambua tu alkaram, kwa anamsifia na sifa ya ukarimu, lakini akanasibisha katika kile kitu ambacho analazimiana nacho, kwamba huyu mtu anatembeaga na kishale. Kwa hiyo akisifia kishale, lakini anamsifia yeye, ni kinaya. Wazi? Naam. Albahth. Ma huwa alqutri, alqurti almasafatu, yani ule mashukio ya nini? Ya hereni. Almasafatu ni masafa min shumhati al-udhni, shamha ya udhni ni hivi vinyama, ila alkatifaini, mpaka katika mabega. Wa idha kanat hadhihi almasafatu ba'ida, masafa umbali ukiwa katika kutoka baina shamhatul udhuni na nini na mabega kukiwa ni mbali, lazima yakuna alunuqu tawila, lazima pia ile shingo itakuwa ndefu, si ndivyo? Fakaanna alarabia badala an yaqula, kama vile huyu Mwarabu badala ya kusema inna hadhihi almar'atu tawilatul aljidi, kwamba huyu mwanamke ni mrefu wa shingo, sawa. Fa nafahna, kisha nafahna akatoa bitabiri jadidin, yana kutuletea namna kueleza upya ama akaeleza kwa sampuli mpya, yufidu ittisafaha bihadhihi sifa, akaleta namna kumsifia kwa namna nyingine, ndo kinaya kenyewe kule. Wa fil mithali thani, kisha katika mfano wa pili, tasfil khansau akhaha biannahu tawilun najadi, kwamba akhi Khansa anamsifia kaka yake kwamba ni tawili, ile ala yake ni ndefu. Rafiul imadi, lakini pia nguzo yake katika nyumba ni ndefu. Kathiru ramadi, lakini pia majivu katika nyumba yake ni mengi. Turidu an tadulla bihadhihi atarakibi, kwamba anataka kutujulisha katika hii sentensi ala annahu shujaun, kwamba ni shujaa, adhimun fi qaumihi, pia ni mkubwa katika kaumi yake, jawadun, pia ni mkarimu. Fabadalat ani tasrihi bihadhihi sifat, lakini badala tuletee hizi sifa kwa uwazi, sawa, ila al-isharati ilaiha wal kinayati anhu, lakini akazifanyia kinaya. Fahamiana, badala kusema shujaa, kusema ni adhimu fi qaumi, kusema ni mkarimu, akasema tawilu najadi, rafi'ul imadi na kathiru ramadi. Liannahu yalzamu min tuli himalati saifi tula sahibihi, kwa sababu inalazimika kwamba ile ala inapokuwa refu lazima na mtu awe ni mrefu, sawa.
Wayalzam min tuli ljismi shajaatu adatan, na pia inalazimika ile jismi ya mtu itakapokuwa kubwa, basi pia anakuwa ni shujaa kiada. Thumma innahu yalzam min kaunihi rafi'u al-imadi ay yakuna adhima al-makani fi qaumihi wa ashiratihi, kwamba pia inatuashiria kwamba mtu nyumba yake ikiwa na nguzo ndefu, bi maana ile nyumba itakuwa ni kubwa, basi inajulisha yule mtu ni mkubwa, ni rais, ni kiongozi na mfano wake. Au fi qaumihi, katika kaumi yake, wa ashirati, ama ndugu zake wale. Kama annahu yalzamu min kathrati ar-ramadi, kama ambavyo kwamba ni lazima kutakapopatikana majivu mengi, kathratu harqi al-hatab, kwamba kuni zimechomwa sana. Thumma kathratu at-tabkh, ikiwa kuni zimechomwa sana, bi maana kumepikwa sana. Thumma kathratu dhuyuf, ikiwa kumepikwa sana basi ujue nini, wageni ni wengi. Wa thumma alkaram, ikiwa wageni wanakutembelea sana basi inajulisha wewe ni mkarimu, sawa. Walamma kana kullu tarkibin, na hizi jumla, sawa, mina tarkibi sabiqa hiya ba'idatu mahwa alqurti, sawa, wa tawil najad wa rafi'u al-imad wa kathiru ramadi, kunya bihi an sifatin, ikawa imetiwa kinaya. Kunya ni kuficha kitu, an sifatin, katika sifa lazimatun limaanaha, ambayo inalazimiana katika maana yake. Kana kullu tarkibi min hadhihi, ikawa kila tarkibi ama jumla katika hizi jumla, wama yushbihuhu kinayatun anis sifa, tunaita kinaya nini? Anis sifa. Kisha anasema fil mithali thalith, katika mfano wa tatu, arada shairu an yaqula, mshairi alitaka kusema inna lughata al-arabiyya, kwamba ile lugha ya Kiarabu wajadat fiki ayatuha almadrasa, kwamba imeikuta ile lugha ya Kiarabu ya zamani katika madrasa Darul Ulum ile, sawa. Makanan yudhakirha biahdi badawatiha, kwamba ikamkumbusha ule ubadawa ama ule uarabu wa kitambo, maana lugha fasaha ilikuwa ni kitambo kule. Faadala an tasrihi, akaacha kuleta uwazi biismi lugha al-arabiyya, kwa kufanya saraha ama kuweka uwazi jina la Kiarabu, ila tarkibin yushiru ilaiha, akaleta jumla ambayo inaashiria kwake. Wa yuaddu kinayatun anha, wa huwa, na kinaya ambayo imetumiwa katika hilo neno nini? Bintu Adnana. Bintu Adnan maana yake ni lugha al-arabiyya. Kisha fil mithali rabi, mfano wa nne pia anatuambia arada shair wasfa mabduhihi, mamduhihi ama mamduhaihi, mamduhai masala ya sifia ila at-ta'inina wa dharibina, sawa. Fi al-mithali rabi arada shair wasfa mamduhaihi, alitaka kuwasifia wale wanaowasifia wawili, biannahum amma mamduhihi, wale wenye kusifiwa wengi, sawa. Biannahum yat'anuna alquluba, kwamba wanachoma nyoyo, waqta alharbi, wakati wa kupigana zita. Fansarafa an at-ta'bir bilqulubi, akapondoka katika kuacha kuleta taabiri ama kutueleza kwamba ni nyoyo, ila huwa amlahun wa awqa'u fi nafs, kisha akatueleza katika kile kitu ambacho kinatukia katika nafsi, wa huwa majamiul adghan, nao ni kukusanyika kwa nini? Kwa hasira. Lianna alquluba tufhamu minhu idhan, idh hiya mujtama alhiqdi walbughdhi walhasad wa khairiha, kwa sababu ule moyo ndio unakusanyika hasadi, unakusanyika bughdhi, sawa, na kusanyika hiqdi. Hiqdi na hasad tofauti yake ni hiqd, hasad. Hasad unatamani neema mwingine iondoke, sio? Hiqdi kuna hasad, kuna ile unatamani neema iondoke kwa mwenzako hata isipokufikia wewe. Kisha kuna ile, hiyo ndo hasad. Kisha kuna unatamani neema iondoke tu hata isipofika kwako wewe, ndio hiyo tumesema. Kisha kuna ile nyingine nataka ikufikie wewe, na hizi ndo hikdi. Kisha kuna ile iondoke, kuna ile unatamani imfikie ile ama ikufikie mfano wa neema kama ile, lakini isiondoke katika yule mwenzako. Sasa ile tunaita nini? Ile ni sifa nzuri, alghibta, sawa? Naam. Lakini hizo zote alizotaja hapa ni sifa mbaya. Kwa hiyo hasadi ni kutaka neema ya mtu iondoke hata isipokufikia wewe. Hikdi iondoke ikufikie, ifikie wewe. Kama sijakosea tukahakikisha inshallah, sawa? Naam. Ndio maana anasema hasidi ana sababu. Wa idha taamalta hadhaini tarkibain, na kitaamali katika hii mipando hizi sentence mbili, wa huma bintu Adnan, nayo ni bintu Adnan ambayo ni lughatul arabia, wa majabil afkhani nayo ni moyo. Raaita anna kullan minhuma kunya bihi Min an dhati lazima lazimatin limaana, kwamba imefanywa kinaya katika jambo ambalo linalazimiana na maana yake. Lidhalika kana kullu minhuma kinayatun anil mawsuf, ndio maana ikawa hizi mbili zote ni kinaya katika kile kitu kinachosifiwa. Wakadhalika kullu tarkibin yumathiluhuma, na kila tarkibi ambayo utakutana nayo inayofanana na hizi mbili. Ama fil mithal al-akhir, sawa Sheikh Salum, katika mfano wa mwisho anasema fa innaka aradta an tansuba almajda walkarama ila man tukhatibuhu, hakika ulitaka kumnasibisha mtu kwamba ni mkarimu. Walmajd, majid pia tunaweza kutafsiri kama ukarimu pia, sawa, ama utukufu. Naam, ila man tukhatibu, kwa yule unazungumza naye. Faadalta an nisbatihima ilaihi, ukaacha kumnasibisha vile vitu viwili, alkaramu na utukufu na nini na ukarimu, sawa, mubasharatan, yani moja kwa moja. Wanasabtahuma ila ma lahu ittisalu bihi, kisha ukazinasibisha zile sifa mbili katika vitu ambavyo vinanasibiana na. Hii ya mwisho imefahamika kweli? Imefahamika? Amina, changanya kidogo. Yani hii kinaya tu ani nisba, unataka umsifie Muhammad kama ni mkarimu, lakini sisemi Muhammad ni mkarimu, nasema kanzu ya Muhammad ndo karimu. Tunafahamiana? Kwa sababu ile kanzu anaivaa nani? Muhammad, kwamba analazimiana naye. Kwa hiyo nasifia kitu ambacho kinalazimiana naye, ambacho kiko nacho daima daima na yeye. Kwa hiyo inakuwa ni kinaya kwamba unamsifia yule Muhammad, ndio anachomaanisha. Asema ama fil mithal la khair fa innaka aradta an tansiba al majda wal karama ila man tukhatibuhu fa'adadta an nisbatihima ila ilayhi mubasharatan wa nasabtahuma ila ma lahu ittisalun bihi. Sawa? Kisha wa huwa thawbani wal burdan, nayo ni nguo mbili na nini na vishale viwili. Wa yusamma hadha almithalu, na mfano kama huu unaitwa nini? Wa ma yushbihu kinayatu anin nisba, yani kinaya cha nasaba. Wa adhharu alamatan li hadhihi alkinaya, na moja katika alama za kujua kinaya hii ya nisba, ayusariha fihi sifatun kama raaita, yani ile sifa inakuwa ni wazi, karamu unaiona, lakini ma huwa alqurti, ile zile sifa zake zimefichikana. Kwa hiyo kinaya hii ya nisba sifa yake inadhihiri kama raaita, au bima yastalzimu sifa, ama katika kile kitu ambacho kinalazimiana na ile sifa. Nahu fi thawbihi asadun, ama utakavyosema katika nguo yake kuna simba, bimaana unakusudia nini? Ushujaa. Sawa. Fa inna hadha almithal kinayatan an nisbati ashujaa. Kisha wa idha raja'ta ila amthilati alkinaya, kisha ukirudi katika mifano yote ya kinaya tuliyosoma, raaita anna minha ma yajuzu fihi iradati almaana alhaqiqi, utaangalia katika zile jumla waweza kurudisha maana ya hakiki inayokusudia, alladhi yufhamu min sarih al-lafz, ambayo inafahamika katika ile lafudhi iliyoka ya wazi. Wa minha ma la yajuzu fihi dhalika, lakini kuna mengine haijuzu kufanya hivyo. Alqaida, alkinaya lafdhun, ni lafudhi utliqa, yani umeitaja ama imeachiliwa, wa urida bihi lazimu maana, lakini kutokana na ile lafudhi kuna maana unayokusudia ambayo inafungamana na ile lafudhi, sawa. Maa jawazi iradati dhalika almaana, lakini ukiwa unaweza pia kuinasibisha maana ya hakika ya lile neno. Tanqasimu alkinayatu bi'tibari almukanni anhu thalathat aqsam, kinaya imegawanyika sampuli tatu kwa yule mwenye kufanya kinaya. Ima fa inal makniyu anhu yakunu sifa, ima ile kinaya inakuwa ni kinaya cha sifa, kile kitu unachokisi, yani ile sifa unayosifia. Wa qad yakunu mawsufan, ama itaweza ikawa ni mausuf. Wa qad yakunu nisba, ama itaweza ikawa unafanya kinaya nini ya nisba. Ukisoma hamishi hapo utapata maelezo mengine na fawaid. Naktafi bihadha alqadr inshallah. Wazi rijal? Ifahamika?